Ndani ya Dallas, Texas, mazee, natafuta chakula ya Kiafrika. African food, ugali. Nimekuja kukutana na bendera ya nchi yangu, yani imenifanya nijisikie vizuri sana. Unajua? So naingia hapa ndani, hii sehemu inaitwa Africa Kitchen. Misosi kama unatamani ugali, unajua ukiwa Marekani huku vyakula vingi ni vya kizunguzungu. But ukija huku, this is the place ambayo unaweza pata African food. Maugali, chapati, nyama za kisawasawa, nyama choma na vitu kama hivyo hapo. So subiri uone. So, chakula gani ambayo unaweza kula?
Unaweza chagua anything hapa kwa stew zetu. Tuko na ng'ombe, tuko na oxtail, niko na kuku, yeah, niko na nyama choma, kuku choma, samaki, niko na whole tilapia, tilapia fillet.
Samaki. Na unataka tilapia? Ah, nice.
Yes. Yeah.
So wewe ni Mkenya, ulikujaje hapa?
Nilikuja hapa kama mwanafunzi last year. Yeah, so nasoma na bado na hustle pia.
Oh, so inabidi balance ndio survive.
Na balance, yeah.
How is it like kufanya kazi huku?
Yeah, it's not easy. It's not easy, but tunajikaza tu.
Okay.
Yeah.
So hii idea ya kufungua sehemu ya chakula ya kinyumbani, yaani unaionaje wewe?
Ni nzuri kwa sababu like right now in Dallas tuko restaurant mbili peke yake za Kikenya.
Oh.
So out of Dallas tuko 100,000 Kenyans na tuko restaurants mbili peke yake.
100,000.
So business is really good.
I see. All right.
Yeah.
Jina lako umesema ni?
Naitwa Jerry.
Okay.
Yeah.
Jeria, asante sana.
Uh-huh.
I'm happy to be here.
Yeah, nice to meet you.
Acha ni enjoy.
Yeah.